Kigoma. Hatua ya kwanza tunafanyaje?
Tunakwambia uifunge.
Ndio tayari nishaifunga.
Unaipima.
Unaipima wapi?
Tunauzaje?
Unaipima wapi? Inasoma ngapi?
Gramu 240.
Gramu 240, si ndio?
Ndio.
Vizuri sana. Nalipia shilingi ngapi? Gramu 240.
Gramu 240 kwa njia ya kawaida ni shilingi 3,300, kwa njia ya EMS shilingi 15,000.
15,000. Si ndio? Kwa sababu iko kati ya 0 mpaka ngapi?
500.
500, si ndio?
Ndio.
Kati ya 0 mpaka 500, hiyo gramu 500 iwe gramu 1, 2, 3 mpaka 500, shilingi 15,000, si ndio?
Ndio.
Kwa EMS.
Kwa
Kwa EMS.
Kwa kawaida
EMS, si ndio?
Kawaida ni shilingi 3,300.
Sasa nimepima hapa, si ndio? Mheshimiwa, simu yako. Simu nyingine.
na nimeacha kwenye gari
Gramu 470.
Hapo natakiwa kulipa shilingi ngapi?
Imeshazidi 500,
Kulipa shilingi 18,300.
18.
Na 500 kwa sababu imeshazidi nusu kilo.
Imeshazidi nusu kilo.
Ndio.
Vizuri sana. Baada ya hapo unaandika wapi kwamba nina gramu
Kompyuta yangu hii hapa ina maelekezo mahali pa kuingiza weight.
Ambapo utaingiza wewe.
Naingiza mimi.
Sasa sikiliza, mimi ndo mteja.
huku umemuonyesha
500 hii hapa, si ndio? Ni 15,000.
nane.
Lakini 600 na kitu tayari inaingia kwenye 18,000, si ndio? Maana yake kuna ongezeko la shilingi 3,500, si ndio? Sasa hiyo 3,500 mimi sina. Anapima hapa lakini anaingiza yeye mwenyewe huko, si ndio?
Nimekuelewa.
Sasa hapa mimi nataka hiyo isomeke, aiandike ilikuwa 450 au 500, hiyo nitalipa shilingi 15,000, si ndio?
Ipungue.
Alafu ili ipungue na yeye sasa ili anikubalie,
Uwe kumbageni.
inabidi nimpe kidogo, si ndio?
Kumbageni.
Nimwachie 1,000, si ndio? Nikimwachia 1,000 lakini nakuwa nimekosa ile 3,500 nzima, nakuwa nimemwachia 1,000, si ndio? Kule ataingia ataweka kule hivyo vigezo, si ndio? Sasa swali ni kwamba baada ya kumaliza hapa na wewe umeingiza hizo taarifa, kuna sehemu nyingine inaenda kupimwa tena
Ndio, wakati wa kupokelewa kule inakopokelewa destinations,
wapi? Hakunaga kitu kama hicho.
utaratibu unasema tukapime.
Ninavyoongea hapa vizuri sana, hata wewe hapo una sehemu ya kupokelea, si ndio?
Ndio.
Hata ni sehemu ya kupokelea
jua thamani au suppose kitu suppose kunatokea tatizo, unanipa receipt nayo.
Unapewa risiti, tunakupa risiti
Na risiti.
Aha.
na message unapata.
Yaani nasema si vitu
thamani ya kile kinachokiuza.
Yaani kile walichosafirishwa.
kile kitu, maana kitu cha uzito huu inaweza ikawa sabuni, inaweza ikawa simu.
Sheria sisi inatuzuia kujua vilivyoko ndani.
Aha.
Kwa hiyo tunapenda watu wafunge huko huko walete hapa wamefunga.
Kadawa kangu na kaweka humo
Kwa hiyo unaweza kama nilivyosema, kwa sababu taratibu zenu hazifungui, mkiniwekea unanisomea uzito, nalipa uzito afu mimi napanda basi naenda kuisubiri kule, afu nalipa kwa ili niletee moja kwa moja nipokee.
uzito.
Yaani usalama wa kusafirisha mnao nyinyi, mimi napokea.
Pale GPO pale Dar es Salaam unaweza ukabaini.
Iko hivi.
Hapa
Kibaha mkoani Pwani, mzigo unatakiwa kufika Kigoma.
Kigoma.
Hatuongelei historia ya Dar es Salaam hata kidogo. Je, mzigo wako unapoutoa hapa ni lazima ufikishe Dar es Salaam ndio uende na nini, au unaenda moja kwa moja Kigoma?
Kigoma.
Kwa sasa hivi unaenda moja kwa moja Kigoma.
Vizuri sana. Sasa ndio mheshimiwa mbunge kauliza swali moja rahisi sana kwamba analeta kamzigo kake kama dawa, huhitaji kujua thamani wala kilichoko ndani, si ndio?
Wala kilicho ndani.
Anakupatia hapa, unamsafirishia madawa kulevya mpaka Kigoma.
Mimi nasubiri nyumbani Kigoma.
Kigoma bahati nzuri tuna skana.
Hiyo bahati nzuri kwa sababu
Tofauti na hiyo skana ni kwamba yeye kwanza wakati anakusafirishia, kama yeye hakutaka kuona nini, si ndio? Je, kwa nini anayepokea atake kuiona?
akatazama.
Kingine, mnasafirisha vinani vingapi kwa siku?
Kwa hapa hatuna takwimu halisi, lakini
Na uwezo wa kujua mpaka panya wangapi wanapita kila siku nyumbani kwangu.
Halafu kiofisi chenyewe ndo hiki, halafu hujui takwimu. Ukishamaliza kufungua unapeleka wapi?
Napeleka kuingiza kwenye system.
Unaenda kuingiza kwenye kompyuta. Baada ya kuingiza kwenye kompyuta
Naziandaa kwa ajili ya kupeleka kwa wateja.
unaziandaa baada ya kuzipeleka kwa wateja, si ndio? Kwa hiyo hatua ya kwanza unafungua, si ndio?
Nafungua kwenye mfuko.
Unafungua kwenye mfuko, si ndio?
Ndio.
Kwenye mfuko humo huwa kuna bidhaa nyingi, si ndio?
Ndio maana
Unazichambua, unakuja unaziskani, si ndio? Unaposkani unaskani ile sticker ambayo ilikuwa imetoka kule. Hiyo sticker inakuonyesha kwamba kuna mzigo wa uzito huu na hii, si ndio? Au baadaye unaziandaa kwenda kwa wateja. Process ya kuandaa kwenda kwa wateja ikoje?
Ukishaziingiza kwenye system zenyewe zinaonyesha kwamba hii balo inaenda kwa nani, alafu tuna print ripoti kwa ajili ya kwenda kumsainisha mteja.
Na printing. Vizuri sana. Je, kuna kipengele gani ambacho wametuonyesha wanapima halafu wanaangalia kilichomo ndani?
ya kujua kilichomo kwenye mfuko.
Kwa maana yake kwamba yule wa kule akishaamua kuwauza kwamba kuna mtu mwenye gramu labda 900 lakini kachajiwa kwa gramu 500, si ndio?
Anawauza wote 50, itaenda hivyo
Itaenda kwa 15,000 hiyo, lakini ilitakiwa kwenda kwa 20,000 kadhaa, si ndio?
mpaka mwisho.
Labda 21 labda tuseme, si ndivyo? Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunaweza tukatengeneza loophole za watu kuendelea kupiga. La kwanza. Cha pili, tunatengeneza mazingira ya sisi kuwa wasafirishaji wakuu wa madawa ya kulevya na mambo mengine ya hatari.
Zisizo rasmi.
Huu mfumo mnaona umekaa vizuri? Mimi kwa akili yangu ndogo nauona hujakaa vizuri.
Labda.
Au DJ mwenyewe unasemaje?
Tunaona kwamba hujakaa vizuri.
Hujakaa vizuri. Ushauri wako ni upi?
Ushauri ni kupata vyombo vya kuweza kutambua mizigo ina content gani pale mwanzoni inapotumwa na inapopokelewa kwa kila ofisi.
Umesema ni hitaji la kisheria au ni kanuni?
Kuto kufungua
Ni sheria au kanuni?
ni kanuni, ni taratibu ambazo za ndani kwa ndani.
Kanuni tukishakuwa, unajua kuna tatizo la kisheria ambalo ni lazima nikamwombe hata brother hapa bungeni tuweze kubadilisha kule bungeni, si ndio?
Lazima tubadilishe. Tubadilishe. Ni kweli.
Lakini kuna hitaji la kikanuni ambapo ni mapendekezo kwa mheshimiwa waziri, anatengua kanuni na anasaini kanuni zingine ili kuhakikisha kwamba haya maswala sisi hatushiriki kwenye uhalifu. Kama hivyo ndivyo unavyosema, ndivyo ilivyo, maanake kwamba kuna tatizo kubwa sana. Inawezekana nyie mnasafirisha vitu vya ajabu sana hata bila kujua.
Yaani hii ni sawa Mheshimiwa Naibu Waziri, kipindi kile ambulance inaaminika au kipindi kile gari za maiti zinaaminika.
Yes.
Lakini hebu histori zinaonyesha zipo gari za maiti zimekutwa ndani zina mizigo tofauti. Zipo ambulance zimekutwa zina mizigo tofauti. Kwa sababu zilikuwa zinaaminika zimetupa shida.
Kuna vitu vingi sana vinapita. Unaweza ukatumia kutorosha madini la kwanza, unaweza ukatorosha, unaweza ukatumia kusafirisha hayo madawa, na kuna kutumika kwa uhalifu mwingine. Sasa usipoangalia hilo lazima unani. Sasa mimi napenda sana my regional managers, muwe watu wa msaada kwa wakubwa wenu kule juu. Sasa sisi hatutakiwi kuja kutoka juu, tunakuja kuyaona haya. Tunatakiwa nyie mmeshayaona tayari, mmeshatolea nani, tuseme kwamba maombi ya kwamba tunaomba hiki na hiki na hiki kifanyaje kibadilike. Lakini kwa jinsi inavyoonekana hapa, ndio maana watu wengine wanasema kwamba kwa nini watu wengi wanapenda kusafirisha kwa kutumia mabasi, wanakuwa na uhakika zaidi kuliko nyie. Huku mnaweza mkajikuta mnabaki na watu ambao wanasafirisha vitu vya ajabu. Kwa hiyo nafikiri angalieni hapo. Ofisi ya kwako iko wapi?
Mimi sikai hapa,
Lakini naibu waziri,
Unakaa wapi?
niko Kijitonyama.
Huko Kijitonyama.
kuna swali moja dogo tu la
Je, watu wa huku Kibaha, wapiga kura wa Mheshimiwa Rais walioko Kibaha, nani anayekuja kutembelea na kujua kuna changamoto? Kwa nini tujikite kila siku tukienda safari ya kikazi posta posta? Au kuna nini kule? Tuambizaneni jamani. Ukienda posta kuna nini? Ukitoka kule unaambatana na kitu gani labda? Huku hatuji kwa sababu regional manager mwenyewe hayupo. Amekuja kwa sababu kasikia tunakuja.
Si ndio?
Huwa anakuja mheshimiwa.
Mara ngapi?
At least kila mwezi anakuja.
Mara ngapi?
Naweza kuja mara mbili, yani nakuja kwa kadiri matukio yanavyotukia au kuja kutafuta biashara.
Na ukija una sign. Ukija una sign.
Ndio mheshimiwa.
Naomba kuona ulipo sign kile ulipokuja.
Nimesaini hapa.
Ilikuwa mwezi wa ngapi?
Nilikuja tena 2019.
Hapo ilikuwa mwezi wa 12, hapo ilikuwa mwezi wa 8, si ndio?
Ndio.
Alafu
Nikaja na hapa 2019 tena.
2019 mwezi wa 12, si ndio?
Ndio.
Jina lako ni nani? Si hapa?
Ndio.
Hii hapa.
Nikaja tena mwezi wa 9 2020.
Mwezi wa 9 kutoka 2019.
Wakati mwingine mheshimiwa, tunapita kwa sababu pako barabarani, tunakuwa na changamoto tunapita. Labda wakati mwingine inawezekana ziko sahihi.
Hapa ni kwamba kiurahisi tumedanganya. Kiurahisi umefanyaje? Umedanganya. Haya. Nakusainia na mimi.
Asante mheshimiwa.
Nimekuja leo tarehe ngapi?
Tarehe 2.
Nikishakuja siku nyingine ambapo umesema kila mwezi utakuja mara mbili, nitakuta taarifa ya kila mwezi umekuja mara mbili na sahihi yako naimeza kuanzia leo.
Ndio mheshimiwa.
Nikija nikakuta sahihi ambayo mtu yani kuanzia mwandiko wako mpaka sahihi yako. Nikija najua kabisa kwamba walikuandikia haukuja, alafu wakaacha gap la wewe kuja kusaini. Sio, umeelewa?
Ni kweli mheshimiwa.
Mimi nitakuwa na ukisaini kwa siku moja kalamu yote nitaijua. Hizi zilisainiwa siku moja. Kwa hiyo tunataka kuona kabisa kwamba hawa watu wakiwa na changamoto wana sehemu ya kunanili. Sio kwa kupiga simu, sio kwa ripoti. Ripoti, you're doing good. Tayari tunaendelea, kumbe bado. Na, kwa sababu tuna ratiba ndefu.
Chato Beach Resort ya wilayani Chato mkoani Geita. Sehemu pekee mkoani Geita yenye mapumziko ya kweli, kwani una kila sababu ya kupumzika Chato Beach Resort kwa kuwa usafiri wa kuja na kuingia Chato ni wa uhakika. Kwa safari za ndege za Jumatatu, Alhamisi na Jumamosi. Na sasa tutakusaidia kupanga safari za kitalii Burigi na Rubondo. Karibu. Hapa ndiyo Chato Beach Resort, upepo wa Ziwa Victoria unapovuma. Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.